Morali walionayo wale vijana, nilikuwa naona kabisa kwamba tunawabana, kuna mahali ambapo tunahitajika tufanye zaidi ili wawe comfortable zaidi na waweze kufanya shughuli ile kwa raha mustarehe. Na baada ya zoezi hili naamini na wao wamefuatilia na watakuwa wameona jinsi nchi nzima ilivyo nyuma yao.
Wakati kamati inatangazwa na Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro, maoni mengi yalizuka kuhusu kamati hii. Unakiri kwamba lengo la kamati limefanikiwa na Watanzania wameona matunda yake?
Natamani sasa kuona maoni ya wale ambao walikuwa wanaipinga kamati kuhusiana na ushiriki wa kila mjumbe wa kamati hii, kwa sababu kila mtu imeonekana kazi yake, hata waliokuwa wanapingwa ndio kazi yao imeonekana.
Baba Levo, Mwijaku, Joti,
Yes, kazi ambayo wanaifanya. Na nafikiri shida yetu kubwa siku zote inakuwa ni nidhamu. Ufahamu wetu ni mdogo kwenye baadhi ya vitu, lakini tunataka kutoa maoni kama experts kwenye kila kitu. Ikitokea hapa swala linahusiana na afya, kila mtu anakuwa daktari mfano. Ikitokea swala sijui linahitaji kuna mafuriko, kila mtu anakuwa mtaalamu wa hali ya hewa na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo waziri yeye alitangaza kamati kwa maoni yake, akijaribu kukava kila engo ambayo alikuwa anafikiri kamati hii inahitaji. Na hapa hata wale waliokuwa wanapingwa kazi yao imeonekana. Na Mheshimiwa Waziri jana alisema kama kuna mtu yoyote, Mtanzania yoyote anaona kwamba anastahili kuwemo kwenye hii kamati ambayo kazi yake ya kimsingi ya kwanza ni kukusanya fedha, amwandikie. Mpaka jioni hii wakati tunaingia hapa nimemuuliza Mheshimiwa Waziri, umeandikiwa? Hajaandikiwa na mtu yoyote. Onyesha kwamba unaona maoni mengi alikuwa anahisi watu wanachukuliwa wanapelekwa Ivory Coast kuangalia AFCON au kama hivyo, kumbe ni kazi inayotakiwa kufanywa. Wajumbe wa kamati hii hata posho hawapati. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kupima maneno tunayoyasema kulingana na ufahamu wa kile ambacho tunajaribu kukichangia. Na naamini kamati imebadilisha fikra za watu wengi, hata waliokuwa wanaipinga baada ya usiku wa leo,
unatoa rai kwa Watanzania waache kuwa ma-expert kwenye vitu ambavyo havina umuhimu vya kuwa expert,
ambavyo hawana ufahamu navyo.
hawana ufahamu nacho.
Wache tukija masuala ya diet, Dr. Janabi aseme anavyotaka kusema, kwa sababu ni expert, hatuwezi kumbishia. Likija swala la michezo, kocha wa timu ya taifa naye aseme. Likija swala la hivyo, kila mtu aseme kwenye engo yake, sio kila mtu awe expert kwenye kila kitu. Haifai.
Wizara ilikaa chini kiujumla.
Harambee inaendelea hapa usiku wa leo, ilikuwa imeanza tu, na nimshukuru sana kwanza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuanzishia harambee ile kwa mchango wake mkubwa, mchango significant kabisa ambao umeonekana. Lakini nimshukuru Waziri Mkuu baada ya rais kuset ile tone ya kwamba bwana hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Nimshukuru sana Waziri Mkuu, amesimama kwa masaa matatu, wote mmeona, ni mashahidi, na it doesn't get better than that. Na unaweza kuona jinsi ambavyo Watanzania walirespond baada ya viongozi wao wakuu kuonyesha kwamba hili jambo lina umuhimu na wanataka liwe. Yes. Nashukuru.
Mdogo mdogo. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa niaba ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, naomba kutoa fedha ambazo Wizara ya Nishati kwa maelekezo ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati tutatoa wizara pamoja na taasisi zake, ambapo michango yote ya wizara pamoja na taasisi zake sita itafika milioni 100.
Safi kabisa.
Tuna REA ambao watatoa milioni 15, TANESCO milioni 20, TPDC milioni 20, PURA milioni 10, EWURA milioni 15, PBPA milioni 15 na wizara yenyewe milioni 5, na hivyo kufikia milioni 100. Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru, nashukuru sana. Nashukuru.
Hongera.
Shati.
Haya.
TANESCO ungeongeza kidogo.
Sogeza kwa katibu mkuu wa utumishi au Mheshimiwa Waziri alishasema.
Ameshamzungumza anasema
Ashazungumzia.
Sasa njoo Mwijaku kwa waziri wa fedha.
kabisa,
Hapo sasa.
Kama milioni.
na nimeambiwa Singida inaongoza
Joti akae jirani na waziri wa fedha.
Amepoa hajapoa?
Joti namleta hapa Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
kwa heshima na taadhima.
Kwa heshima na taadhima, mzee wa mabegi.
Nimeambiwa Singida inaongoza, niheshimishe, usiniangushe baba, niheshimishe.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio.
Nitaomba kama niliweka mtiririko Kama kuna taasisi zitakuwa zimeshataja basi zilizo chini ya Wizara ya Fedha tutaondoa zisijirudie.
Yeah.
Lakini tumeanza na taasisi 18 kwa kuanzia, ambapo tuna TRA milioni 15, Gypsum milioni 10, PPRA milioni 5, NBS milioni 5, IRDB milioni 5, TIRA milioni 5, TADB milioni 20, TIB 20, TIA 10, PPRA 3, TOST 20, GBT yani Gaming Board 10, milioni 10, UTT milioni 10, TMX milioni 2, NBA milioni 1, TCB milioni 30, SMA milioni 10 na wizara milioni 20. Jumla inakuwa milioni 203.
Wizara ya Fedha hiyo.
Bado.
Sijasikia vizuri, TRA ngapi?
Baba Levo usitoke, Mwijaku usitoke na Joti msitoke.
Sawa.
Endelea mheshimiwa.
Hatutoki baba.
Endelea. Bado endelea.
Tunaendelea.
Wewe endelea, waziri wa fedha endelea.
Ruhusa.
Fedha, ongeza fedha mzee wangu.
Wizara milioni 20.
Umeshamaliza. Endelea, endelea, endelea.
Wizara milioni 20.
Singida bado
Sasa Singida imeongoza,
Singida inaongoza.
waongeze TRA hapa hata waongeze.
Tunataka mchango wa Big Star hapo. Tunataka mchango wa mchango hapo.
Milioni 5.
Big Star jamani.
Milioni ngapi? Milioni 5 eh?
TRA tayari.
TRA.
TRA amesha deposit tayari.
Tayari.
Wameshaweka tayari.
Tayari.
Oh, vizuri sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Big Star shilingi ngapi? Milioni 5.
Milioni 5.
Na alafu nani timu yako?
Milioni 5.
Jumla zilikuwa ngapi? Ilikuwa 200.
Milioni 210 kutoka kwa Waziri wa Fedha. Safi sana mzee wangu. Tunashukuru sana kwa kumuunga mkono.
Haya, asante, asante. Basi sasa tunakwenda meza hii.
Hii meza. Kabla tujafika pale nilimuita hii hapa.
Hiyo, siruke hiyo. Ya balozi wa Uturuki. Alitamka balozi wa Uturuki peke yake. Wala ambao hajatamka wape kisemeo.
Everybody they must promise
Please.
Hiyo meza ya mabalozi.
something here. Yes, you must talk.
If we have any representative over here, please, can you talk something?
Mwijaku, meza ya mabalozi wewe shusha kile kisemeo kile. Ile lugha ile shuka.
Yes, you can.
Yes, of course, of course. Yeah, you can, you can.
Namuelewa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hajapewa maelekezo, ni mwakilishi wa balozi. Hajapewa maelekezo, kwa hiyo anaogopa asije akapromise alafu zikatoka mfukoni kwake. Hii ni Malawi nadhani. Hapa kiongozi wangu, how are you?
Sawa, vizuri.